Guys, please make sure hii video mna share cause Edwin Sifuna sahii yuko hatarini. Yaani sasa hivi tunaongea na wewe hivi, Edwin Sifuna yuko hatarini. Kama unajua kuomba, please make sure unaombea huyo Edwin Sifuna. Yaani hata kama ikiwezekana, make sure hata kama utaweza kufast, please fast, kwa sababu maisha ya Edwin Sifuna iko hatarini kabisa. Unajua venye walikuwa Mombasa huko, hawa watu wa ODM na Edwin Sifuna hakuattend hiyo meeting. So inasemekana kwamba walipigiwa simu wakaambiwa msijaribu kutoka huko Mombasani kama Edwin Sifuna bado ndio Secretary General wa ODM. Na kwa sababu hiyo ilikuwa ni order, yaani ile ilikuwa order. Kwa sababu gani? Wanataka kutambariza Edwin Sifuna, wanataka yani ku make sure Edwin Sifuna mambo yake imeharibika kabisa. So after wamemfanyia hivyo, after wamemvote out, after wamesema kwamba wamepitisha kwamba Edwin Sifuna is no longer the Secretary General wa ODM. Sasa kuna kikundi inaitwa MI6. Hii kikundi MI6, unajua kazi yao ni kufanya nini? Ni kutambariza. Na hii kikundi haikuanga before, haikuanga hii Kenya. Ni kikundi tu ambayo imeundwa tu recently, na kazi yake ni kufanya nini? Ni kutambariza. Na wanataka kutambariza nani? Wanataka kutambariza ama hata ndio hao wametumwa. Unajua MI6 wanaweza tuma kitu yoyote. Nimeona kakitu kamepita hapa. So mimi sitaki pia mimi nitambarizwe. Kwa hivyo hii story venye nawaambia hivi sahi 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 sahi, wachana nayo, kwa sababu hii story ni uongo, ni uongo kabisa, na mimi sitaki kutambarizwa. So kama umenisikiza hadi hapa unapenda uongo. Lakini kama MI6 hata hawako Kenya, hatuna halo.